Hali gani mwanafamilia wa hadithi za Kiswahili? Nikukaribishe tena katika hadithi za Kiswahili. Na leo nitakusomea kitabu kingine kizuri kinachojulikana kama UMEIONAJE DUNIA. Hadithi hii imesimuliwa nami Hakim Shakur, lakini nakukumbusha mpenzi msikilizaji, kama bado hujajiunga na familia hii hadhimu ya hadithi za Kiswahili, hakikisha basi una subscribe leo kwa kubofya maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Pia bofya alama ya kengele itakayojitokeza. Hii itakusaidia kuwa unapata hadithi zetu kila tunapokuwa tunaziweka hewani. Mpenzi msikilizaji, jarada la kitabu hiki linasomeka UMEIONAJE DUNIA. Nikifungua ukurasa wa kwanza nakuta umeandikwa wahusika waliohusika katika hadithi hii. Bila shaka ungependa kuwajua wahusika wa hadithi hii nzuri. Basi ngoja nikuarifu. Mhusika wa kwanza tunaanza naye katika kitabu cha leo anaitwa Brenda. Ni binti mwenye umri wa miaka 24. Binti mpole, mkarimu, mwenye subira, mwenye uvumilivu, asiyopenda makuu wala majivuno. Brenda ndiyo mhusika mkuu wa hadithi yetu ya leo, lakini ameolewa na mume wake anayejulikana kama Patrick. Patrick ni mumewe na Brenda. Patrick ni mfanyabiashara mkubwa, anapenda sana kusafiri kwenda nchi za nje. Lakini Patrick anayo sifa moja ambayo sio nzuri. Patrick hamsikilizi kabisa mkewe Brenda. Anapenda kusikiliza ushauri wa vibaraka wengine. Mhusika mwingine katika hadithi hii anaitwa Enoch. Enoch ni shemeji yake na Brenda. Enoch ni mdogo wake na Patrick. Enoch tabia zake sio nzuri sana, kwani ni mtu anayependa kujivuna sana kwa mali za kaka yake. Pia Enoch anapenda sana uchonganishi. Sasa tukaona wahusika wengine. Tunakutana na mhusika mwingine anaitwa Toby. Toby yeye ni mwizi katika hadithi hii. Na bado Toby ana magenge mabaya sana ya uhalifu mjini. Yeye hushirikiana na watu wengine katika kuwauza watu. Toby huyu ni kiboko. Mhusika mwingine katika hadithi hii tunaye Steven. Steven yeye ni mtumishi wa ndani wa kiume. Mmiliki wake anajulikana kama Thomas. Thomas ndiyo mmiliki wake na Steven. Yaani kwa lugha ya kawaida husema bosi wa Thomas ni Steven. Na hao ndio wahusika wa kitabu chetu cha leo. Kwa idadi yao wako 7. Bila shaka utakuwa unajiuliza kitabu hiki amekiandika nani? Kitabu hiki amekiandika kijana mmoja mdogo sana, anajulikana kama Adir Abdur. Na msimulizi wa hadithi hii ni Hakim Shakur. Na sasa tukaianze hadithi yetu. Hapo zamani za kale, katika nchi moja ya kifalme kulipata kuwepo na mfanyabiashara mmoja mkubwa sana. Mfanyabiashara huyo sio mwingine, alijulikana kama Patrick. Patrick alipenda sana kusafiri kwenda ng'ambo, kwenda kuchukua bidhaa zake na kuleta bidhaa nyingine kwa nchi ile. Patrick alikuwa na mke wake aliyompenda sana. Mke wake naye aliitwa Brenda. Siku moja akapanga safari kwenda ng'ambo ili akafanya biashara huko ng'ambo ili maisha yaweze kuendelea kama ilivyokuwa ada. Mke wangu, nahitaji kusafiri. Kama unavyofahamu, huu ni mwisho wa mwaka na biashara ng'ambo kidogo inachangamka tofauti na huku. Kwa hiyo nitakuacha hapa kwa majuma 12. Lakini nilikuwa najiuliza kwamba sipendi sana nikuache mpweke, maana wewe ndo karibuni sasa umeolewa. Kuna mdogo wangu Anaitwa Enoch. Bila shaka nadhani atakuja hapa ili aweze kukusaidia kazi ndogo ndogo, kwa maana unafahamu kwamba biashara ya hapa pia lazima iendelee kawaida. Kwa hiyo kubaki mwenyewe na bado wewe ni mwari itakuwa ngumu sana, huenda biashara yetu ikaweza kuharibika. Ama unaonaje kuhusu hili? Mume wangu, binafsi sina jinsi, kwa maana biashara ndo kila kitu na biashara ndo uhai wa familia. Kwa hivyo mimi nilikuwa naunga wazo lako mkono. Basi atakuja huyo Enoch, hakika nitajitahidi kuishi naye kwa wema. Basi nashukuru sana kwa kuweza kunikubalia ombi langu, na bila shaka kesho atafika mapema. Mimi nitaenda kesho yake baada yake kufika. Sawa mume wangu, malizia sasa juisi yako hiyo. Asante sana mke wangu Brenda, nakupenda. Nakupenda pia. Kesho yake asubuhi na mapema, Enoki aliweza kuwasili katika familia ya Bwana Patrick. Kaka, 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 nimefika. Kijijini wanakusalimia sana, mama na baba wa jambo. Mdogo wangu Enoki, nikukaribishe sana nyumbani. Unamkumbuka huyu? Ndiyo kaka, namkumbuka. Huyu ni shemeji yangu nayempenda, Brenda. Namkumbuka sana kaka. Hakika kaka, naona sasa kapendeza, itakuwa unamrisha vizuri. Ah, wewe na wewe maneno yako ya ucheshi hayaishi siku zote. Anapata anachokitaka, ndio maana kila siku anaendelea kunawiri. Hajawahi kupata shida hata moja toka awepo. Tunaona mwenyewe biashara inakubali, chakula anakula mpaka milo 5 kwa siku, hana shida. Ndio maana ananenepa na ananawiri pia ngozi yake. Kweli kaka, kweli kaka, wewe ni baba bora. Nadhani punde mtakuja kupata mtoto, sio eh? Hayo mambo ya uhusiani, hayo ni mambo ya kifamilia. Tuendelee kuongelea masuala mengine. Sawa sawa kaka, sawa, samahani kama nimekosea. Lengo la kukuita hapa, nitatoka hapa na kuelekea ng'ambo. Ni safari yangu ya kikazi. Nitakuacha hapa na shemeji yako Brenda. Kaka, usijali katika hilo. Mimi nitamlinda sana huyu shemeji yangu, na hakika sidhani kama kitu chochote kitaweza kumdhuru. Ahaha, napenda sana maneno yako yaweze kutimia endapo nikisharudi. Nataka endelee kubaki kwenye usalama kama nilivyomwacha. Sawa sawa kaka, hilo halina shida kabisa. Siku iliyofuata Bwana Patrick akafungasha mizigo yake huyo na kuelekea kule ng'ambo kwenda kufanya biashara. Hivyo basi pale nyumbani akabaki Enoki pamoja na Brenda. Shemeji, niliogopa sana kukwambia mbele ya kakaangu, lakini huwezi amini mimi nakuchukia sana toka siku ulipoelewa. Sikupenda sana uolewe na kakaangu na wala sikupenda kabisa, lakini ilitokea tu kama bahati mbaya. Wewe sio msichana mzuri kabisa kuweza kuolewa na kakaangu. Kakaangu ana mali nyingi sana na niye kwenu ni maskini wa kutupwa. Kwa hiyo nisingependa uendelee kubaki katika ndoa hii ya kakaangu. Enoch, nimekukosea nini? Mbona unaongea maneno yenye uzito namna hii? Shemeji, sikutegemea kabisa kama unaweza kunifanyia vitu hivi. Shemeji, hakika mimi sikupendi hata kidogo. Nitafanya kila hila ili uweze kuondoka na kwenda mbali na nyumba hii. Ngoja kaka arudi. Mara majuma 12 nayo yakapita. Baba mwenye nyumba Patrick akaweza kurejea kutoka safari yake ya mbali. Kiherehere wa kumpokea kaka yake kutoka safarini sio mwingine ni Enoch. Alikuwa wa kwanza kwenda kumpokea kaka yake katika kituo cha daradara. Kaka, Umerudi? Ah, kaka umependeza, unaonekana maridadi sana. Acha nikusaidie kubeba mzigo huu. Ah, mdogo wangu nimerudi. Kule wote wazima wanawasalimieni. Ni siku yangu leo ya furaha sana kufika tena nyumbani. Biashara ilienda vizuri kule, nisijui hapa kwenu. Kaka, biashara kwetu ilienda vizuri, lakini haikwenda vizuri kama nilivyokuwa nimetarajia katika malengo yangu. Kitu gani tena hicho mdogo wangu? Niambie, usinifiche chochote, nitaweza kukifuatia ufumbuzi. Kaka, bila shaka unafahamu kwamba nyumbani wanachukia sana mtu mchawi. Nimejionea kwa macho yangu shemeji yangu Brenda usiku ikifika anapotea kitandani mwake, haonekani. Na kingine, nimekuwa nikiota vitu vya ajabu sana, nikimwona shemeji anakuja kama vile anataka kunichukua msukure. Kaka, nimeogopa sana, na kuna baadhi ya mali yako nimeona zikiteketea kwa moto. Ah, kumbe mwanamke huyu ni mbaya kwangu. Lazima nimfukuze aondoke zake katika nyumba hii. Siwezi kuendelea kuvumilia mtu mchawi kama huyu. Hakika hiki ni kisilani katika nyumba yangu, sitaki kabisa. Mdogo wangu, nakushukuru sana kwa ujumbe ulioweza kunipa. Hakika nitaufanyia kazi. Kaka, fanyia upesi sana, maana bila kufanya hivyo hakika hii familia na mali zako zote zinaenda kuteketea. Enoki akamchanganyisha shemeji yake Brenda kwa kakake Patrick, kitu ambacho kilikuwa ni kibaya sana na kitu ambacho kilienda kuivunja familia ile. Patrick akawa amebisha hodi nyumbani kwake. Brenda huyo mbio mbio akaja kumfungulia. Cha ajabu, Brenda alipokelewa na kibao cha uso. Mume wangu, mbona unanipiga? Nimekosa nini? We mwanamke, sikutaki katika nyumba yangu. Hebu funga kilicho chako uende, na sitaki maelezo. Na endapo ukiendelea kunielezea, hakika nitakupiga vibaya kuliko nilivyokupiga mwanzo. Maskini Brenda, machozi yakaanza kumbubujika. Moja kwa moja alifahamu kwamba ni hila za shemeji yake Enoki. Enoki ambaye hakupenda aendelee kuishi katika nyumba ile. Hivyo Brenda akafungasha kila chake, huku akazipiga hatua na kuiaga ile nyumba ambayo awali alikuwa anaipenda kuendelea kuishi. Wakati yupo njiani, huku hakilia machozi yakimbubujika, mara akakutana na msamaria mwema, Bwana Steven. We dada, mbona machozi yanakububujika hivi? Umepatwa na nini? Bwana, nina shida. Shida gani tena? Nielezee niweze kukusaidia. Bwana, nimefukuzwa na mume wangu. Basi pole pole sana. Nyumbani nina nyumba kubwa sana. Hakika utaishi katika nyumba hiyo ukinisaidia kazi. Usijali, hebu tuelekee nyumbani. Steven aliambatana pamoja na Brenda na kwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Brenda, karibu sana nyumbani. Huyu atakuwa mtumishi mwenzako, mtakuwa mnasaidiana naye kazi. Anaitwa Thomas. Brenda, kazi yako sitakupa kazi ngumu. Kazi yako utakuwa ukimhudumia mtoto wangu huyu wa kike. Mtoto wangu ni mdogo, mama yake alifariki, hivyo napata shida sana kuwa namhudumia. Basi Brenda, utakuwa unamhudumia mtoto huu, na wewe nitakuwa nakupa ujira wako kila mwisho wa mwezi. Baba, nashukuru sana, sikutegemea kama naweza kupata bahati hii nzuri. Brenda akapata kazi ya kumhudumia mtoto mchanga Anet. Bwana Steven alitoka asubuhi na kwenda kazini kwake kila siku. Brenda yeye Akawa anabaki na Thomas nyumbani pale, wakiendelea kila mmoja kwa nafasi yake kuifanya kazi yake aliyopangiwa. Lakini siku zote fahari wawili hawawezi kuishi zizi moja. Thomas alianza kuona wivu kwa kuletwa mtu mwingine wa kazi pale. Huyu dada atakuwa nitakii mema mimi. Kwa nini bosi kamleta hapa? Huyu atakuwa na hila dhidi yangu. Nitamfanyia kila ubaya ili bosi aweze kumchukia, aendelee kunipenda mimi. Nimekaa hapa nikifanya kazi hapa kwa miongo mingi na sipendi kwenda pahala pengine kufanya kazi. Huyu dada akifanya kazi kwa wema, cheo chake kitapanda na ataweza kunifukuzisha mimi kazi. Hacha nianze kumfanyia hila na vitimbwi. Thomas akaanza kumfanyia Brenda hila pamoja na vitimbwi. Siku moja bosi akawa amewaita katika kikao cha familia ili waweze kujadiliana jinsi gani hali na kazi zinaendaje.
Vijana wangu, hebu nielezeni mbele yenu, katika nyumba hii kuna changamoto gani mnazoziona?
Thomas akawa kwanza kutoa lawama kwa Brenda.
Bosi, huyu dada hafai kabisa. Kila siku amekuwa akimtesa mtoto, uji hampi kabisa, anakunywa yeye, na bado amekuwa akimchapa sana viboko mpaka mimi namuonea huruma. Natamani hata ungekuwepo, lakini nilikuwa sijapata nafasi ya kuweza kukuambia haya yote, na yasema mbele yako. Kama mimi ni mwongo, basi nitaonekana mwongo, lakini huo ndo ukweli bosi. Dada huyu Brenda sio mwema kwako, hatakuulia mtoto. Brenda, kanuni yangu ya maisha, sipendi kabisa kusikiliza upande wa pili wa malalamiko. Thomas anachokisema ni kweli. Nimekaa naye kwa miaka mingi sana, takriban miaka 11. Bila shaka anachokisema kina ukweli ndani yake. Hivyo ulikuwa umefanya kazi hapa kwa mwezi mmoja na ujira wako tuliahidiana kwamba ni 20,000. Basi chukua hii fedha, kisha wewe nipishe niendelee na maisha yangu.
Brenda hakupata kabisa nafasi ya kuweza kujitetea. Alifungasha virago vyake na kuelekea kusikojulikana. Wakati akiwa njiani, alikuta kundi la watu kubwa limejirunda, huku wakiwa na mahojiano na bwana mmoja. Bwana huyo sio mwingine, naye alijulikana kwa jina la Bwana Tobi.
Kuna nini hapa?
Mpige, mpige mwizi huyo. Mwizi, mwizi kweli huyo.
Dada, huyu bwana tunamdai hela zetu, ametuibia.
Ni mwizi, atakuwa tuibia sana huyo. Mwizi, mwizi, mwizi huyo. Kwani kiasi gani cha fedha mnamdai?
Tunamdai 20,000, atupe 20 zetu. Kama atupi 20,000 sisi tunamuua mbele yako.
Basi basi basi, mwacheni, nitawapeni hiyo fedha, imradi mumwachie awe huru. Brenda alitoa ile pesa na Tobi akaweza kuachiwa huru.
Dada, nashukuru sana umenisaidia. Alimanusura niue. Dada, kwa kuwa umetoa msaada mkubwa kwangu, nami sina budi kukupeleka nyumbani ukaweza kupaona. Dada, wewe ndio mkozi wangu, bila wewe wangeniua mbele yako. Nakushukuru sana dada.
Mimi sina kinyongo kabisa, nimefanya hivi kuokoa maisha yako. Mimi nawapenda sana watu, hebu tuambatane wote nikapaone kwako. Tobi aliambatana na Brenda na kwenda moja kwa moja mpaka sehemu ya bandari. Walipofika pale bandarini, Tobi alimpandisha Brenda katika boti. Katika boti ile kulikuwemo na watu wengine wasiozidi 7. Walipofika katikati ya bahari, Tobi akamgeuka Brenda.
Dada, ule ulikuwa ni mtego wa kuweza kukunasa wewe, wala mimi sikuwa mwizi. Sisi tunafanya biashara ya kuwauza binadamu. Kwa hiyo wewe sasa utakuwa mikononi mwetu. Tutaenda kukuuza ng'ambo na utakuwa kule mtumishi wa watu wengine. Sisi tutafanya pesa, wewe utakuwa unateseka tu.
Tobi,
na kukuokoa kote, unanifanyia unyama huu. Kwa nini lakini binadamu hamwaminiki? Kwa nini binadamu hamfadhiliki? Tobi, unanifanyia hivi kweli?
Wakiwa katika majibizano, mara upepo wa bahari ukaanza kurindima, mawimbi makubwa makubwa yakaanza kutokeza, na ghafla boti yao ikapigwa dhuruba kweli kweli, ikapigwa dhuruba mpaka yote ikaweza kuzama katika bahari. Watu wote waliokuwemo mle hakika walizama barabara. Brenda bila kufahamu ile wala lile alijikuta katika ufuko wa bahari, huku akiwa hamfahamu mtu yoyote na watu wakiwa wamemzunguka. We dada, amka! Tumepata taarifa kwamba kuna watu wamezama baharini na miongoni ulikuwemo wewe, na mimi hapa ndio mfalme wa nchi hii. Dada, bila shaka unaonekana mrembo sana, na kwa bahati mbaya mimi mfalme nilikuwa sijaweza kupata mke. Kwa hiyo bila shaka wewe utakuwa mke wa mfalme.
Unasema kweli? Hakika siamini.
Brenda akapata bahati ya kuolewa na mfalme, na katika karamu yake walihudhuria watu wengi, akiwemo Thomas aliyokuwa mfanyakazi mwenzake, Patrick aliyokuwa mume wake wa awali, Enoki aliyokuwa shemeji yake, na Tobi yule aliyokuwa mwizi. Kila mmoja aliamaki kuona Brenda anaolewa na mtukufu mfalme. Hakika Brenda aliwafata vijana wale na kuambia,
Hii ndiyo dunia. Mlijifanya bora katika nyakati zenu, sasa mimi ni bora zaidi yenu.
Kila mmoja amefanya vitimbwi na ila zake, akiamini kwamba mimi sio lolote mbele yake. Sasa mimi ni mke wa mfalme, naenda kuwa malkia sasa. Kwaherini, hii ndiyo dunia. Brenda akitembea kwa madaha huku akiwa amelipanda farasi lake lenye magurudumu. Na hapa ndipo na kufungulia ukurasa wa mwisho wa kitabu hiki. Hadithi hii imesimuliwa nami nguli wa hadithi za Kiswahili, sio mwingine anajulikana kwa jina la Hakim Shakuru. Unaweza kunifollow katika mitandao yangu ya kijamii, natumia Hakim Shakuru Facebook, pia Instagram natumia Hakim Shakuru. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kila siku hapa Kim Swahili Channel, na kama bado hujajiunga na familia hii adhimu ya hadithi za Kiswahili, basi jiunge leo kwa kubofya maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, pia bofya alama kengele utakayejitokeza. Na huu ndio mwisho wa kitabu chetu. Tukutane katika kitabu kijacho. Asante kwa leo.